Kupiga mswaki ni halali, inaruhusiwa kwa mtu aliyefunga fi ayi wakati, muda wowote, sawa sawa iwe kabla ya kupinduka jua au baada ya kupinduka jua. Aliyefunga anaruhusiwa kupiga mswaki muda wowote, anaruhusiwa kupiga mswaki muda wowote. Sije kwa umechelewa usiku, umeamka alfajiri hujapiga mswaki tena ndio kutwa nzima hujapiga mswaki. Piga mswaki. Sasa hukumu wanasema maajuni al-asnani, kutumia sasa dawa ya meno, hapo sasa ndio kwenye nani, nitakuja tupaeleze, ndio kipengele chake moja kama tutakieleza. Kwa hiyo kupiga mswaki bila ya dawa, tuanzie hapo. Kupiga mswaki bila ya dawa ya meno, si ndio dawa ya mswaki? Ndio lugha tumeizoea, dawa ya mswaki eh? Ingawaje kumbe dawa yenyewe ya meno. Kupiga mswaki bila ya dawa, sheria inaruhusu muda wowote na sehemu yoyote inaruhusu, sababu kuna baadhi ya maeneo kupiga mswaki ni sunna kabisa na Mtume amezikokoteza, si ndio? Inda kulli udhuin, mtu unapochukua udhu ni sunna kupiga nini? Mswaki, si inda kulli sala. Wakati wa kutawadha ni sunna kupiga mswaki. Lakini iwe umefunga unataka kupiga mswaki, iwe muda wa kutawadha ama si muda wa kutawadha, sheria inakuruhusu kupiga mswaki. Ama kutumia dawa, sheria inakuruhusu utumie dawa, lakini yambaghi alhadhar, inatakiwa uwe makini sana, zile chembe chembe za dawa usije ukazimeza. Unatakiwa uwe makini, chembe chembe za dawa usije ukazimeza. Kwa hiyo sheria inakwambia ukitaka kupiga mswaki kwa kutumia dawa ukiwa umefunga, piga dawa, tumia, lakini ukitumia dawa uwe makini mno, chembe chembe zile za dawa usije ukazimeza. Sasa jiangalie, je, naweza nikapiga mswaki chembe chembe za dawa zile nisimeze? Pofu pofu za dawa zile nisimeze? Kama uwezo huo unao, tumia dawa. Kama uwezo huo huna, usitumie dawa. Piga mswaki mkavu mkavu bila dawa, kwa sababu zile chembe chembe ukizimeza utakuwa umefanya nini? Umefungua, umeharibu saumu yako. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona kwa lililokuwa bora zaidi, sisemi kwamba ndo nani, lakini nasema kilichokuwa bora zaidi na ambacho kipo kwenye nani zaidi ni bora kuto kutumia dawa mchana. Haina maana sheria inakataza, sheria inakuruhusu kutumia dawa, lakini uwe makini chembe chembe zile zisije zikaingia ukazimeza zikafika kooni. Zikifika kooni utakuwa umeharibu funga yako. Sasa sijui inawezekana mtu kapiga nani bila alafu zisiingie huko zisifike. Naam, dawa zenyewe tamu. Kwa hiyo ukizimeza unajua kwamba umezimeza, na unaweza pia ukapiga usizimeze. Umepiga alafu mswaki huuingizi hivi, huwezi kuzimeza, ukaishia tu kwenye meno hapa hapa juu juu, unaweza ukatema. Lakini cha msingi tunasema sheria kama sheria, kwa mtu ambaye anasema anao uwezo wa kuto kumeza, sheria inamruhusu apige mswaki atumie na dawa. Kama unajiona kule kuto kuzimeza zile chembe chembe zile ladha ladha ile ya dawa ile ni kitu kigumu sana kwako, sheria inakwambia usitumie dawa, piga mswaki bila ya kutumia dawa. Kwa hiyo unaweza ukapiga mswaki na dawa ile, pengine umeamka muda wa daku unapiga mswaki na dawa, ukilala tena baada ya alfajiri ukishtuka ile saa moja unataka kwenda kazini, unapiga mswaki bila dawa, unaendelea. Mchana umelala umeshtuka, unapiga mswaki bila dawa, unaendelea. Na mara nyingi huwaga mchana, mara nyingi ni wachache sana wanapiga mswaki mchana, si ndio eh? Ni wachache sana, wachache sana wanaopiga mswaki mchana. Wengi wanapiga mswaki wanapokuwa wameamka tu ile asubuhi alfajiri ile, au kama ni asubuhi basi alikuwa amelala, anavyoshtuka ile asubuhi ndio anapiga mswaki, baada ya pale ala tuli. Kwa hiyo ni bora kupiga mswaki na dawa, piga ule muda wa daku, alafu baada ya hapo ukitokea umelala au mdomo umeona una harufu mbaya sana, ukaupiga kwa kutumia bila ya dawa. Lakini tunazungumza kwamba kutumia dawa kisheria inaruhusiwa kwa yule ambaye atakayekuwa ana uwezo wa kuto kuimeza ile dawa.